Tuanze tu viwanjani na kubwa ambalo liko huko, kila mmoja anatambua kwamba tayari imebakia mwezi mmoja hivi kuelekea dirisha dogo lile la usajili, na baadhi ya vilabu pia tayari zile za ndani kabisa vimeanza kupigana vikumbo, yani vilabu kwa vilabu vinapigana vikumbo.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kila mmoja akiwa anajitahidi ama anatamani kuweza kuimarisha safu mbalimbali kikosi chake kuelekea Januari. Kule Young Africans wenyewe bwana walirudi salama kutoka jijini Mwanza mara baada ya kuvuna alama 3 dhidi ya Kagera Sugar hapo majuzi, na wako vizuri, timu iko vizuri, mapambano bado yanaendelea.
Kabisa.
Yanaendelea.
Lakini taarifa za ndani kabisa, zile za ndani kabisa zinasemaje Mwanapo Mkai Mkali Dimba?
Ndio.
Taarifa ambazo zinabainishwa ni juu ya Feisal Salum Feitoto kutajwa kwamba anawaniwa na matajiri wa Dar es Salaam na wazungumzia Azam FC. Sasa hili sisi siku zote huwa linapozungumzwa jambo lazima tufike kwa wahusika kuweza kulitolea ufafanuzi zaidi. Tunaye hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga, Ali Shabani Kamwe. Karibu sana.
Hao watu ni watu gani ambao wanataka kumng'oa fundi wa mpira Feisal Salum kutoka Yanga?
Matajiri ambao wana fedha.
Nani hao?
Inatajwa kwamba Azam FC wamejipanga kuvunja benki ili waweze kumng'oa nyota huyo.
Azam pekee ambayo Feisal anaweza kwenda ni Azam Marine, akipanda boti akienda Zanzibar kusalimia familia na kurudi Dar es Salaam kujiunga na Young Africans pale Avic Town. Hakuna Azam nyingine ambayo Feisal anaweza kwenda, ni Azam Marine peke yake. Kwa hiyo ukisikia hizo taarifa, pengine watu walimuona kwenye boti ya Azam akiwa anasafiri kwenda Zanzibar kusalimia familia yake, labda watu walifikiri hivyo.
Lakini pesa ina nguvu Ali, unajua pesa inaweza ikapasua hata mlima katikati.
Ni masikini ndio ana wasiwasi na mtu mwenye fedha. Mtu mwenye fedha hawezi kuwa na wasiwasi na mwenye fedha mwenzake. Unapoizungumza Young Africans, unamzungumza Ghalib Said Mohamed, bilionea ambaye ameshinda tuzo hivi karibuni. Sasa mtu huyu ukisema kwa tajiri mwingine anamtisha, shekhe, wananchi sisi unatufurahisha kwa sababu sisi tuna tajiri ambaye anatakiwa atishe watu, sio yeye atishwe.
Kwa hiyo Feisal Salum hauzwi.
Yupo sana Young Africans. Fei Toto, yule mtu pale CCM Kirumba alipiga pasi ya Kevin De Bruyne akiwa ndani ya dimbwi la maji. Ni mtu hatari kweli kweli, na nchi haijazungumza lolote, mnaona kama ni kitu cha kawaida, lakini katika dimbwi la maji Feisal Salum, Fei Toto, Zanzibar Finest akapiga assist juu ya maji, Clement Mzize akafunga. Feisal aende wapi ndugu yangu? Feisal yupo kwa ajili ya kuwapa raha Young Africans.
Hebu tuambie thamani halisi ya kiungo huyu fundi kutoka marashi ya karafuu huko Zanzibar.
Kama Young Africans tutaamua kumweka sokoni Feisal Salum, thamani yake bado hatujaijua. Tupeni muda kwanza tupate raha ya ufundi wa huyu Zanzibar Finest. Hakuna pesa ambayo tuletea sasa hivi ikazidi raha ambayo Feisal anatupatia. Acha Feisal awape raha wananchi. Acheni hizi story bwana. Feisal anakwenda Azam Marine tu kupanda boti kwenda Zanzibar kusalimia familia yake. Hakuna timu nyingine inaweza ikamchukua Feisal hapa Tanzania isipokuwa Young Africans peke yake.
Azam pekee ambaye ataienda ni kupanda ile boti ya Azam Marine pekee, lakini sio kwa matajiri wa jiji la Dar es Salaam. Hilo jina linatisha unaposikia matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambao kwa sasa bana, tangu Kali amepewa timu, nao pia fomu yao inaonekana imeamka, morali ya timu imeamka.
Lazima ushtuke kidogo. Iko vizuri. Yeah.
Alafu unasikia kiungo mahiri kabisa Feisal Salum kutoka Young Africans, naye pia pale wapo GSM, nao pia ni watu wazito, anatakiwa kwa matajiri.
Sawa. Tutarudi.
Unashtuka kidogo.
Tutarudi.